Dua kitu muhimu kabisa, dua kitu muhimu kweli kweli, na bila dua basi mambo mengi yangeharibika katika hii dunia. Ndiyo maana mitume wote waliomba dua. Hakuna mtume hata mmoja hakuomba dua. Ukizunguka zunguka Qur'an unaona mitume wote walikuwa wanafanya dua, na bila dua kila kitu kinaharibika. Bibi Rabiatul Adawiya, mwanamke mcha Mungu sana, Rabiatul Adawiya alikuwa uradi wake yeye ya Allahu ya Rahmanun wa ya Rahim. Basi siku hiyo kaamka usiku kaswali swala zake za tahajjud, alafu akawa anarudia rudia kusema ya Allahu ya Rahmanun wa ya Rahim, ya Allahu ya Rahmanun wa ya Rahim, mpaka akhadhaha an-naumu fanamat, usingizi ukamchukua akalala pale pale kwenye mswala wake. Fadakhala alaiha lis, akaingia mwizi katika nyumba yake, akakusanya kusanya alivyovikusanya, kila akitaka kunyanyua kuweka begani, milango inafungika na taa zinazimika. Akiweka chini mzigo, taa zinawaka na milango inafunguka. Mara ya tatu, fasamia man yahtifu bihi fi zawiyatin min zawaya albayt, akasikia sauti ya mungurumo, lakini maneno yanasikika katika zawia ya ile nyumba. Maneno yanasema hivi: ya hadha da'i almataa wakhruj wa'lam bi anna alwaliya idha nama famaulahu la yanamu abada. Ewe mtu, weka mzigo uondoke haraka kwa kunusuru maisha yako, na ujue anayependwa akilala basi mpendaji yuko macho. Yule akaona hili balaa, nani anayeongea? Hamuoni, anasikia sauti na maneno yanaeleweka pale pale. Wa kharaja wa huwa yuraddid wa yaqul wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Katoka mbio anarudia rudia kusema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua jeshi la Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Pale akajua hili ni jeshi la Mungu, nikifanya maskhara hapa nitaangamia. Akatoka mkuku. Kufika mbele, sauti za kukimbia yeye zimemwamsha Bibi Rabiatul Adawiya. Kaamka, anakuta vitu vimefungashwa, furushi liko pale, lakini hakuna mtu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukimtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa uko macho, atakulinda ukilala, na ukimtaja wakati unalala, atakulinda usingizini. Ukimtaja kwenye watu, atakulinda ukiwa peke yako, na ukimtaja peke yako, atakulinda kwenye watu. Huyo ndio Allah. Tumtaje sana Mwenyezi Mungu. Takbir. Rais mwanamke, wanawake sio wameumbiwa huruma, akina mama wana huruma tofauti na wanaume. Mwanaume anaweza kukusudia kufanya jambo la shari akafanya kweli, lakini mwanamke ana huruma. Ndio maana huwa tunawashangaa tukiona wanawake wasiohurumia waume zao, tunawashangaa sisi. Mungu kasema wanawake wana huruma, sasa hawa vipi tena wanakuwa hawana huruma? Kwa hiyo sisi tumepata bahati, tuna rais mwanamke lakini yuko makini. Alafu tazama basi, anailinda amani ya hii nchi, anajitahidi kuilinda amani ya hii nchi, kitu kikubwa kweli kweli. Bila ya amani utaabudu vipi?
Si mnaona Palestina watu wanavyouawa, hakuna amani. Hata ukitaka kufanya nyiradi zako huwezi. Kwa hiyo huyu Mama Samia Suluhu Hassan anafaa kufanyiwa dua pia, sio kwenye mkusanyiko tu peke yake. Hapa tunaweza kumwombea dua, lakini kila mtu amwombea akiwa yuko nyumbani kwake. Hiyo ni nzuri sana, kwa sababu duaun bidhahri lghaibi mustajabun. Dua ukiisoma peke yako, yule mtu asijue kama wewe unamwombea dua, hiyo inaitikiwa na malaika, inajibiwa haraka. Sio kutafuta sifa kwenda Ikulu kule, mama nimekuja kukuombea Mungu. Sio hiyo. Unatakiwa umwombee peke yako. Asante mjomba. Wajomba, kaka zake mama. Wa Makonde wote kaka zake mama. Kwa hiyo na kuhusieni watukufu wa Islamu na kuhusia nafsi yangu, tujiombee, kisha tuiombee nchi yetu iendelee kuwa na amani, kisha tumuombee rais wa nchi hii ambaye ndiyo huyo Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amhifadhi na mabalaa na ampe hikma na busara katika kuiongoza hii nchi. Maana uongozi una mambo mengi, kuna fitna nyingi, Mwenyezi Mungu amwepushe nazo. Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Watukufu wa Islam, hakuna kitu kama dua. Sisi sote tunakumbuka wakati wa Nabiullahi Yunus ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, kakorofishwa na watu wake, akaamua kukimbia nchi. Lakini alipofika baharini, kizaazaa kikamkuta, akajitosa baharini, akamezwa na chewa, samaki mkubwa chewa. Pale pale akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Bihajati. Mwenyezi Mungu akupeleke Maka ukishakuwa, sema amin. Maka si kwa mtume. Kwa hiyo Nabiullah Yunus alipoomba, aliposema hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah, na mimi ninakiri kuwa nilikuwa ni miongoni mwa waliokosea, waliodhulumu nafsi zao. Pale pale Mwenyezi Mungu akamwamrisha yule chewa, akaenda akamtema ufukoni pembeni ya bahari, akamtema. Lakini kwa sababu keshakaa tumboni siku tatu, ngozi zote zilichunika na kucha zote zilikwisha kwa joto la ndani ya tumbo la chewa. Na Mwenyezi Mungu anathibitisha wazi wazi, anasema laula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, lau kama asingalikuwa miongoni mwa wenye kututakasa angalibaki katika tumbo la samaki mpaka siku wanafufuliwa watu wote. Yani kabri lake lingekuwa ni tumbo la chewa. Lakini ile adhkar, tasbihi ile imemfanya anusurike. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna fi duai akhi Yunus ajaban, hakika katika dua ya ndugu yangu Yunus kuna maajabu makubwa. Awaluhu tahlilun, mwanzo wake ni la ilaha illa Allah, tauhid. Wa awsatuhu tasbihun, na katikati yake tasbihi, subhana subhanak. Wa akhiruhu iqrarun min adh-dhanbi, na mwisho wake ni kukiri dhambi, yani istighfar. Kwa hiyo unakusanya mambo yote matatu, la ilaha illa Allah, subhanallah na astaghfirullah. Mambo matatu yote unayakusanya kwa wakati mmoja. Ma daa biha abdun mu'minun fil yawmi thalatha marratin illa istajaba Allahu lahu. Muislamu yoyote hawezi kumwita Mwenyezi Mungu kwa dua hii ya Nabii Yunus Mara tatu kwa siku, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkubalia tu dua yake. Ukisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara tatu kwa siku, kwa nia kabisa, Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo, atakuondoshea kama alivyomuondoshea Nabiullah Yunus. Tena Mungu akathibitisha, wakadhalika nunjil mu'minin, na namna kama ile tulivyomwokoa Yunus ndivyo tunavyowaokoa waumini wote, ukiwemo wewe na mimi. Kwa hiyo hakuna kitu kama dua, ndugu zangu. Watu dua afanye mwenyewe mtu, hapana. Na kuombewa uombewe. Nabiullah Ibrahim alimwambia baba yake, saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Nabii Ibrahimu anamwambia baba yake mzee Azar. Huyo mzee ndo alikuwa anayachonga masanamu anayaabudu na anawauzia watu wanayaabudu. Akamwambia saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Alipojulishwa kwamba yule ni kafiri, ndo akajitenga naye, lakini mwanzo alikuwa anamfanyia dua. Kwa hiyo dua tuombeane sana ndugu zangu, kitu muhimu kabisa. Asante mjomba, Mwenyezi Mungu akujalie wake wanne, maana sio kukaa tu na mke mmoja, kwani mama yako mzazi wewe? Kabisa. Akina mama, Mwenyezi Mungu akujalieni kila mmoja mumewe aongeze wake wengine, semeni amin. Nyinyi nawaaminia kabisa. Hatari sana. Kazi hiyo, kazi kweli kweli, Sheikh. Mumewe aongeze mke mwingine. Ndio maana Al-Imamu Abu Hanifa anasema ukitaka kuoa mke mwingine, kama unampa taarifa mkeo, basi ukae urefu wa mwendo wa mshale. Maana unaweza kuondosha jicho hapo hapo. Anaweza kuchukua mwiko au kitu chochote akakupiga nacho usoni, jicho hakuna. Ukae mbali kidogo, mke wangu, unampa taarifa. Hatari sana. Lakini ile inaonyesha tu uchache wa imani. Lakini kama mwanamke anakuwa muumini wa kweli, imemjaa imani ya kisawasawa, yeye mwenyewe anamwambia mumewe, mwanangu, yule shoga yangu Abeda, kwa nini umuongezi? Tukawa wawili, anasema mwenyewe. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndo nyinyi mnasema hivi, tuseme amin. Nyinyi wanawake wa peponi kabisa. Au mnasema mdomoni tu nyie? Mimi mnampa wasiwasi ujue. Sio kwamba mumeo akioa mke mwingine ndo tatizo. Hakuna tatizo. Wivu uko pale pale na inafaa kuwa na wivu, wala si makosa. La yadkhulul jannata dayuf, mtu asiokuwa na wivu haingii peponi. Sasa mumeo akawa na michepuko, si bora akawa na wake wawili? Wake wawili au watatu au wanne. Sasa kuwa na wake na kuwa na michepuko bora nini? Nyie akina mama bora nini? Bora wake kabisa kabisa. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu, mtu mwenye mumewe yeye yuko peke yake wawe wawili, na walokuwa wawili wawe watatu, na walokuwa watatu wawe wanne. Lakini pia akina baba, kuoa kwenyewe msikurupuke tu, taratibu, polepole, vigezo na masharti viangaliwe, sio kukurupuka. Umesikia mzee Abedi ana wake wawili na wewe unaongeza. Hapana, uhakikishe mambo matatu. Kwanza, istitaa, uwezo. Uwezo maana yake ujue wake wawili hao utawalaza wapi, watakula nini, watavaa nini, na wakiumwa vipi watatibiwa. Huo ndo unaitwa uwezo. Pili, uwe na sihatul jasadi, Uwe na afya katika mwili wako, sio afya mgogoro na wake wawili, hapana. Watu watakusaidia, hawakusaidii kitu kingine, watakusaidia kumbeba, kumpeleka hospitali akiumwa kabisa. Maana nguvu huna ya kumbeba. Watitokea watu mabaunsa, Sheikh, watambeba, watampeleka hospitali, wamekusaidia tayari. Na jambo la tatu, adala, uwe mwadilifu. Ukilala huku siku mbili na huku siku mbili, ukilala huku siku tatu na huku siku tatu, usidhulumu. Kitu kimoja tu hakina uadilifu, na Mtume kaweka wazi, la adalata fi sarir, kitandani tu ndo hakuna uadilifu. Kitanda kingine ukifika kama umeingia peponi. Kabisa. Kitanda kingine ukifika unakumbuka kitanda kile kingine, unatamani kuche haraka ukimbilie kule kule, maana ukiwa kule unajikuta kama uko peponi, hakuna maudhi hata kidogo. Sasa wanawake wengine wanagubu, anaongea kama cherehani, kucha nzima anaongea tu. Sasa wewe unafikiri hapo pana raha tena? Hapo hakuna amani. Na ukitaka umshinde shaitani na mumeo akupende siku zote, stahimili tu katika maneno ya maudhi. Hata kama akikuudhi, ficha hasira, wewe utashinda kabisa. Ndio akina mama wengi hawawezi. Mwenyezi Mungu awajalie akina mama nyie wote tuingie pamoja peponi inshallah. Na Mungu atufutie makosa yetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum.